Maisha unayoyasubiri wewe uyapate, mimi sipo tayari. Huwezi kunipa mtoto, huwezi kunipa ujauzito. Utafanya maisha yako, utaniacha na maisha yangu.
Haya, itakuwa vizuri.
Lakini pia na wewe pia uniunge mkono. Tusipovalia njuga mimi na wewe tunampoteza.
Hamna, mimi niko pamoja na wewe.
Kama utaliacha
Limeniumiza sana, limeniumiza sana kupita kiasi. Niko pamoja na wewe.
unizidi mimi. Sasa wewe nenda. Ila mimi na mimi naingia ndani. Nikitoka huku moja kwa moja kwa mtaalamu. Nikapige nyanga, nipige nyanga, nipige nyanga, nipige nyanga. Nikiona kuna tatizo tu mimi nakuja kwambia.
Ah. Nguvu hata imeshaniishia hapa. Sina hata nguvu ya kwenda kokote, kwenda kulia, kwenda kushoto.
Nakusikiliza. Niambie.
Hivi mme wangu, umeridhika na hii hali?
Hali gani tena? Ni hapa kazini au?
So kazini, hali ya mimi na wewe toka muda mpaka leo hii hatuna mtoto wala nini. Wewe umeridhika nao, unaona hali ni ya kawaida tu eh?
Umeanza masuala yako. Umeanza tena masuala yako. Yanakuja yanapotea, unakuja unafukuka tena na hili swala hili. Mke wangu, niongee nini ambao ni jipya eh? Tunapataje mtoto aliyakuwa hali yetu hii bado haijatengemaa? Hali ya uchumi ni bado iko ndogo. Unataka tupate mtoto wa nini sasa hivi mke wangu eh?
Hivi hali ya uchumi, hali ya uchumi. Uchumi wao inaingiliana nini na sisi kutopata mtoto? Eh? Uchumi unatusaidia nini? Mimi umenioa kwa niaba tutengeneze familia. Familia yenyewe iko wapi? Unasema uchumi. Uchumi unanisaidia nini? Kila siku mimi ni mkeo, tunakutana, unatumia kinga. Kinga za kazi gani? Tukikutana kawaida bila kinga, unajua mwenyewe unachokifanya. Ili jambo mimi linaniumiza. Kiukweli naumia.
Mke wangu, mke wangu. Jinsi unavyoumia wewe hata mimi naumia, sawa? Ila mimi nataka tujenge familia ambayo ni bora, sawa? Ambao unakaa unapanga. Kuzaa sio kuzaazaa tu, kuzaa ni kupanga. Na kupanga uzazi ni ile hatua ya kujua mtoto anakula nini, anavaa nini, anaishi wapi, nini, wapi atasoma. Hilo ndo la kulifikiria sasa hivi. Tunakuja tunataka watoto wanaenda wapi, wanaishije? Kuna nyumba ya kupanga? Ah. Mke wangu kweli kwenye nyumba ya kupanga anza kufocus watoto sasa hivi.
Yaani shida yake wewe unaongea sana. Nyumba ya kupanga, wateja wangapi unahudumia hapo na shida na watoto? Unajua unaishi mazingira gani? Unazungumzia nyumba ya kupanga, watu si ndio wanapoanzia huko?
Mke wangu, hao ni wao. Mimi mawazo yangu natamani tuwe na maisha fulani. Tunajiweza, sawa? Tuna maisha yetu ambayo tunaweza kujimudu kivyovyote.
Asa sikia nikwambie. Hayo maisha unayoyasubiri wewe uyapate, mimi sipo tayari. Huwezi kunipa mtoto, huwezi kunipa ujauzito. Utafanya maisha yako, utaniacha na maisha yangu.
Ah, sasa mke wangu. Mtoto, mtoto, wiki mtoto, tukikaa kimya kidogo unarudi tena mtoto, mtoto. Mtoto ana umuhimu gani katika maisha yetu? Ana umuhimu gani huyo mtoto? Mtoto angekuwa na umuhimu watu asingejaa huko Kariakoo, wanazurura tu, mtu anakuja anamwacha, anaenda anape anamwacha. Ah.
Yaani hapo ndo nikastuka. Moyo wote unaenda mbio. Ah, sitaki kukumbuka sasa.
Ah, mke wangu, hiyo ni ndoto tu. Ndoto tu.
Kuna nadhani hali ya kawaida hivi.
Kuna mambo mengine ambayo yanaendelea, ila mimi ninachoamini ni ndoto. Unajua ndoto zinajirudia. Na binadamu unapolala ukiamka, fikra huwa zinajijenga kwenye kichwa chako. Kwa hiyo
Mimi nishakuzoea kila siku nipelema tu. Wewe ukumbuki jana, juzi?
Basi juzi nimelala si nikasikia, nikajua tu huyu ananitega tega tu ili mradi niamke niendelee na shughuli yangu.
Kwa hiyo ukajua mimi nafanya masiara.
Ninakujua.
Ila mume wangu unanuzi kitu hichi kimoja. Yaani sijui kwa nini mimi nikikuhadisia kitu au nikikuelezea kitu fulani, wewe lazima unicrush.
Lakini ungenijua ninavyopitia changamoto mume wangu, ungenionea huruma.
Sasa mke wangu, hivi unatarajia kama mimi nisipokufariji wewe, unategemea kitu gani?
Lakini ndo niamini.
Hebu tuachane nayo. Tuachane nayo.
Unataka kunidanganya nini?
Ile habari ya vikoba vipi? Vikoba sisi najua unakuja.
Sitaki. Sitaki. Ushaanza. Umeona tunakaribia kuvunja. Tena unajifanya wewe tena ndio unajua baba.
Sasa sikiliza.
Bado kwanza.
Sikiliza. Katika vile vikoba vile, mimi mbona kuna hisa yangu. Tutambuane, mimi nina hisa yangu.
Sasa umemsaidia mkeo.
Sasa kama nimekusaidia mke wangu na mimi ukinisaidia mume kuna shida.
Haya basi.
Ah.
Usijali. Fausa.
Abe dada.
Hivi hujasikia sauti tofauti hapa nyumbani?
Sauti? Hapana, mimi nasikia tu makelele huko nje. Sijasikia sauti yoyote.
Haya, endelea na shughuli zako. Mume wangu, mimi hujasikia sauti yoyote
Sauti?
kama mtoto analia hivi?
Mke wangu, ninatambua wazi una kiu cha kupata mtoto. Hata mimi pia ni tamanio langu. Natamani saa yoyote tupate mtoto. Lakini hizi sauti unazosikia ni sauti zinazotokana na mawazo uliyokuwa nayo.
Hapana mume wangu, sauti nimeisikia kwa masikio yangu. Nipo hapo barandani nikaisikilizia chumbani mpaka natoka hapo jikoni nakuta Fausa. Namuuliza Fausa, anatoka kwa nje naisikia mitaa hii na kushangaa unaniambia sauti huisikii kweli?
Mke wangu, kwa nini nikudanganye? Eh? Sitamani kuona ukiwa na mawazo. Sitamani mke wangu. Hmm?
Maana naisikia mimi peke yangu tu.
Hapana, hapana, hapana. Hata siku moja.
Mume wangu.
Nisikie. Okay, sasa punguza mawazo mke wangu. Punguza mawazo, sawa? Hey, hey. Niangalie basi. Niangalie, niangalie. Okay. Okay. Punguza mawazo basi. Punguza mawazo. Usilie. Sawa? Sawa. Ni mawazo tu. Utatulia, sawa? Hakuna sauti yote nasikia. Mtu ndani kupumzike.
Mko wangu, yaani ndio sitaki kabisa kusikia habari za wajukuu hapa.